Mtazamaji, karibu alasiri teule hapa kwangu, naamini pia kwako, Jumapili hii ya tarehe 5 mwezi Novemba, ikiwa ni siku ambayo kanisa la Kianglikana linaadhimisha karne moja ya uwepo wake hapa ulimwenguni. Tumekuandalia mengi kabisa katika mbiu ya KTN Weekend kwa saa nzima sasa hadi 11. Ambatana nami, jina langu Lofty Matambo, tupashane mengi. Kwanza pata vidokezo. Kanisa la All Saints laadhimisha miaka 100, Rais Uhuru na Raila Odinga wakihudhuria sherehe. Viongozi wa NASA waonywa dhidi ya migawanyiko kufuatia wito wa kutaka kujitenga kwa pwani. Watu wawili wafariki kufuatia ajali ya barabarani katika barabara ya Bondo, kaunti ya Siaya. Na pigo kwa sekta ya michezo kufuatia mauaji ya mchezaji raga Michael Kombe aliyedaiwa kudungwa kisu na mpenziwe. Karibu kwa habari kamili, mtazamaji. Na tukianza kabisa, wakati huo huo, mkuu wa kanisa la Kianglikana ulimwenguni Askofu Justin Welby wa Canterbury amekariri umuhimu wa hekalu la All Saints Cathedral la kanisa la Kianglikana kwa ujumla katika historia ya kupigania uhuru wa Kenya. Akizungumza alipoongoza ibada ya ukumbusho wa miaka 100 ya kuwepo kwa All Saints Cathedral, Askofu Welby alitetea hali ya kanisa la Kianglikana kuhusika katika siasa, akisema jukumu kuu la kanisa ni kutoa mwelekeo katika uongozi.
Civility and conciliation, societies resolve their differences by resorting to coercion. In so many countries, including my own, including this one, there is a need for reconciliation. It must become part of our DNA, part of Kenya's DNA. I'm not talking about results and outcomes of elections. That would be interference by me as an ignorant outsider. But I'm talking about how disagreements are dealt with, because that is the call of the pastor, as has been shown by the churches and many, many others in this land. I'm not calling for mediation, but for the steady and long-term work of building structures of reconciliation, the capacity to deal with the nation's challenges in a way that brings peace and a future, even when there is deep disagreement. Since independence, Kenya has been a model for Africa, without coup d'etat, without civil war. Yes, with problems and trials, but for the most part, keeping the peace. You know, in our world today, we need an example of reconciliation, not only in this country, but in the region of which it is the leader, in the continent, around the world. This land is the cradle of human beings. Human life started here. You have the gospel and you've shown us how to live it. Your churches are vigorous and full. You live in harmony between faiths. Can you not show us how to be a country of reconciliation that we may learn?
Mkuu wa kanisa la Kianglikana ulimwenguni ambaye pia ni askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby amekariri haja maridhiano nchini Kenya ili kuweza kudumisha amani katika hali ya kuadhimisha miaka 100 hekalu la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi. Askofu Welby amesema kwamba ili Kenya ijiondoe kutoka kwa misukosuko ya mara kwa mara itokanayo na siasa, ni lazima pawepo na mipango mahususi itakayofanikisha maridhiano ya kudumu. Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga ni miongoni mwa waliohudhuria maadhimisho hayo.
This building has existed for 100 years, and it has gathered memories.
Cathedrals are places of memory, of promise and hope. Think of the history that has gone through and around this building. It was built in the early years of the colonial regime and stood above and watched the demonstrations for independence and heard the prayers during the violence of the emergency as a nation called for independence, for freedom, and for the right to choose its own future. It was there for the celebrations of that independence, for the prayers and the services. In this building, prayers have been said for freedom, for democracy, and for hope. It saw the first time a Kenyan was enthroned as Archbishop. Under the great Archbishop Gitari, it witnessed bloodshed and violence as the police attacked those seeking a new and democratic Kenya. They pursued demonstrators in here and, not finding their main target, attacked others so savagely that the cathedral was closed for a week while there was cleansing, both physical and spiritual. Some of the tear gas cylinders are still kept here. The cathedral has been a quiet place for prayer, for visitors with heavy burdens, for young men wondering whether God existed.
Na Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito wa umoja na uwiano nchini hata tofauti za kisiasa zinapodhihirika. Alikuwa akizungumza katika kanisa la All Saints Cathedral hapa Nairobi. Hebu tumsikize.
Our countries has had, the Anglican Church was there. In the critical days of the Second Liberation, the Anglican Church was there. All the way to present time, and the great contribution that this church has also made to health, to education, as much as spreading the word of God throughout our country and region, and also the peace work that has been done by the Anglican Church in the region, especially in neighboring South Sudan. These are all works that are very, very much appreciated. So it is indeed with pride that I join you as we celebrate these 100 years, and we look forward to working together with you. And Provost, you can count me in as you work towards building for the next 100 years. I am more than happy to be part and parcel of this wonderful center that I see you are willing to kick off on, na hiyo mambo ingine tutaongea kando. Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki na muendelee kuombea taifa letu la Kenya.
Naibu wa Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kushirikiana katika ujenzi wa taifa. Akizungumza katika misa kumsherehekea mwenda zake Askofu Cornelius Korir, Ruto amesisitiza umoja wa uwiano. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Kwa wiki moja sasa, Kanisa Katoliki Dayosisi ya Eldoret limekuwa likiwapokea wageni kila uchao. Waleo akiwa naibu wa Rais William Ruto pamoja na viongozi wa Rift Valley waliokuja kuwafariji waumini, jamaa na marafiki baada ya Askofu Cornelius Kipng'eno Arap Korir kutangulia mbele ya haki. Naibu wa Rais aliyemwakilisha Rais Uhuru Kenyatta akasema kwamba mazishi ya mwenda zake yatakuwa ya kitaifa kando na kugharamiwa na serikali kuu, kwani mwenda zake alitambuliwa kuwa mpatanishi wa kitaifa.
Rais tayari alishaamrisha ya kwamba mazishi hii ya bishop itaandaliwa na serikali na tutashirikiana na Baraza la Maaskofu wa Katoliki katika kukamilisha awamu hiyo, kwa sababu huyu askofu alikuwa mshauri wa serikali.
Kenyans that let us give him the best send-off by making sure Kenya is very peaceful so that we move to the next level.
Mwenda zake alishadidiwa sifa kwenye jitihada zake za upatanishi na kuleta amani. Halikadhalika yeye kuwa msaada kwa maelfu ya waathiriwa wa ghasia baada ya uchaguzi 2007 2008.
Na mtazamaji, tuelekee pwani sasa, ambapo baadhi ya viongozi wa pwani wamejitenga na wito uliotolewa na baadhi ya viongozi wa NASA kutaka kujitenga kwa pwani. Viongozi hao wa Jubilee wakiongozwa na waziri wa utalii kunradhi, Najib Balala wamemshutumu gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffah Kingi kwa kile walichokitaja kama kuwapotosha wapwani.
Wanayotaka kujitenga ni nini? Lengo kuu ni kuleta vurugu na uhasama baina ya wananchi wanayoishi kwa umoja pamoja hivi leo. Lengo kuu ni kuvuruga taifa ya Kenya isitawalike tena. Nataka kusema hivi, waliozungumza kwa hii mada ya kujitenga wengi wao ni maafisa wa taifa, magavana na wajumbe. Iwapo mnaamini yale mnayoyasema, kesho mjiuzulu, mwende mkapiganie kujitenga. But you can't swear by the constitution of this country. The next day you walk out there and say tunataka kujitenga. Kama unasema ukweli na unaamini kwa yale unayoyasema, kesho Joho na Kingi na wale wajumbe wajizulu, wawe raia wa kawaida na wapambane na vita yao ya kujitenga. Mwisho, angalieni uso ya pwani. Hii ndio uso wa pwani. Wale ambayo wanataka kujikinga, wengine wana kesi anti-corruption.
Tumia hisia za wapwani kuenda kupata uongozi wa nusu mkate, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema hakuna hata slice moja. Kwa hivyo asahau hisia hizi ambazo amezileta hapa pwani ni hisia za vurugu za watu kupigana. Tusidanganyane. Tukianza mipangilio ya hisia za kugawanya nchi kutamwagika damu, na hiyo sisi kama viongozi wa pwani hatutaki. Tumeishi makabila yote, na hii mambo ya kusema Wabara wende kwao, Warabu wende kwao, Waislamu na Wakristo, Mijikenda watagawanyana baina ya Wachoni na Wagiriama, hiyo hatutaki. Tunataka kusuluhisha shida zetu kwa umoja wetu na kuelewa kuwa Kenya yetu ni moja.
Hebu tusalie katika swala lilo hilo la kujitenga huko pwani, ambapo waziri wa madini Dan Kazungu pia amewashutumu viongozi wa pwani wanaoshinikiza kujitenga kwa eneo hilo, akisema kwamba juhudi zao zitaambulia patupu na hazina nia njema. Amesema hizo ni siasa tu za migawanyiko ambazo huenda zikaitumbukiza Kenya pabaya.
The scope of this breakaway movement, is it Kilifi and Mombasa only? Because I saw two governors yesterday. In fact, for all this time I was wondering, is it only Kilifi? Because Governor Kingi was the one going around yesterday. Until yesterday when I saw Governor Joho being part of it, I thought this was Kilifi secession and not Coast secession. But now that Joho is in there, again, we should be asking. I never saw Mvurya from Kwale. I never saw Samboja from Taita Taveta. I never saw Dado from Tana River. I never saw Fahim Twaha, sorry. I never saw Fahim Twaha from Lamu County. So then you ask yourself, is this Coast secession or is it Kilifi and Mombasa breakaway?
Kwingineko, watu wawili wamefariki mapema hii leo huku wengine wakijeruhiwa kufuatia ajali katika barabara ya Ndori Dondi katika kaunti ya Siaya. Ajali hii imetokea baada ya matatu na gari aina Probox kugongana. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Sarah Duncan, magari yote mawili yameteketea kiasi cha kutoweza kutambulika. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga.
Tulisikia ngurumo ya kitu, then baada ya dakika 2 hawa polisi wa hapa Katuju wakashoot bunduki, then watu wakaja. Vile sasa tulikuja hapa tukapata kama moto imeanza kutoka kwa Probox. Alafu hawa polisi walikuwa na nyini ya fire extinguisher, wakajaribu kuizima, kujaribu kuizima hivi, Moto ikatokezea nini, ikalipuka. Probox ikalipuka moto. Sasa wenye walikuwa kwa Probox nao walichomeka wote, walikuwa kama watu wawili hivi.
We are not really able to tell what could have caused this accident because, as you see this stretch, there is full view of the stretch. There aren't any obstructions along the road. The road has good view, but it may be, though we are going to look for people who could be eyewitnesses. We looking at the whole thing and analyzing it comprehensively, we are able to tell that the driver of the Probox must have been a bit on a higher speed. That is why he was able to drive the vehicle on the long lane. He was coming from Kisumu, heading towards Bondo, but he drove on the long lane. But the Matatu driver was in his lane. So he veered off, kind of, to try and evade him. But it was very unfortunate that that both vehicles collided on collision, thereafter bursting into flame.
Utata umeendelea kuzingira kifo cha mcheza raga Michael Kombe anayedaiwa kuuawa na mpenzi wake kwa njia kutatanisha hapo jana. Mwili wa mchezaji huyo ulipatikana na majeraha anayodaiwa kuyapata kufuatia mzozo huo na mkewe. Wakati wa shambulizi hilo, mchezaji huyo alikuwa akihudhuria dhifa ya kuzaliwa iliyoandaliwa na dadake mkewe. Namna viongozi wa NASA wameandaa mkutano katika uwanja wa Kamkunji hapa jijini Nairobi ambao unaendelea ama kuendeleza azimio lao la vuguvugu lao la pingamizi kushinikiza mageuzi na kupinga utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Mkutano huo umeendelea katika uwanja huo. Hebu tusikize hali ilivyokuwa huko.
Ya pili, watatangaza ya kwamba wanaunga mkono kauli ya baba ya kwamba tumewaacha bunge, tunaanza kitu ambayo inaitwa People's Assembly. Na hiyo People's Assembly, kikao cha kwanza itaanza ndani ya wiki 2, ambayo itatoa hoja tofauti na nyingi ambayo lazima sisi kama Wakenya ni barabara gani ambayo tutafuata. Wangapi wanaunga mambo ya People's Assembly? Nione kwa mikono. Na mnajua kule Kilifi kuna hoja ambayo imefikishwa katika kule County Assembly ya Kilifi ya kujitenga, yani secession. Sasa tunasema ya kwamba kama kuna County Assembly ambayo inataka kupitisha mambo ya secession, hiyo ni haki yao. Wangapi wanakubali hiyo ni haki yao? Nione kwa mikono. Na wiki ambayo mambo ya petition itaanza ndani ya wiki hiyo, sisi hatutangojea uamuzi ya koti. Sisi tutatoa mwelekeo yetu ya kumtambua Raila Amolo Odinga kama rais wa Jamhuri ya Kenya. We are recognizing Raila Amolo Odinga as the President of the Republic of Kenya because of the following reasons. The first reason, the elections that were held on the 8th of August 2017, the servers, if they are open today, they will show that Raila Amolo Odinga is the one who won the elections of the 8th of August 2017. And in that election of 8th of August 2017, the turnout nationally was over 80%. Hiyo kura ambao tulifanya tarehe 8 mwezi wa 8, watu ambao walijitokeza kupiga kura ilikuwa asilimia zaidi ya 80 kwa 100. Lakini
Tukisalia hapo hapo siasani, mtazamaji, ni kwamba mbunge wa zamani wa Dujis huko Garissa Hussein Maalim amewataka Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa muungano wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kusuluhisha hali inayoshuhudiwa. Maalim amesema kwamba ameshuhudia mataifa mengi ambayo yamesambaratishwa na hali ya mwelekeo wa sasa, na iwapo atapewa nafasi ya kuwapatanisha wawili hao, basi atafanya hivyo kwa minajili ya Wakenya wote ambao wanaumia kiuchumi na kiusalama.
Muhimu ni nchi ambaye muhimu sana kwa Afrika Mashariki, kwa Afrika ya Kati, Afrika yote, nchi mzuri. Watu yote wamekuwa na shida katika nchi za Afrika kama Somalia, Sudan, Ethiopia, Congo, DRC, Congo, anywhere, Rwanda, Burundi, watu yote walikuwa na matatizo, walikuwa wanakimbilia hapa. Ndio mahali watu wanakimbilia. Kwa hivyo naomba viongozi wetu waketi pamoja, kama hawataki kusikizana, tuko tayari sisi watu ya KANU volunteer, we are going to mediate them kama wanataka.
Na kwingineko, mbunge wa Narok North Moitalel Ole Kenta amewataka maafisa waliohusika na kuwapiga risasi mifugo katika kaunti ya Laikipia kuchukuliwa hatua. Kenta amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet kufanya hima ili kufikia kilele cha kisa hicho kilichosababisha hasara kubwa kwa wafugaji baada ya mifugo wao takriban 300 kuuawa.
Serikali ya Uhuru kwamba sheria, katiba pia inaona Wamasai kama watu binadamu na Wakenya. Sababu ukiangamiza Wamasai unawanyang'anya msituni ya Mau, unamaliza msituni ya Mau, unawanyang'anya, unawaulia ng'ombe yao, unawafanya vile vitu mbaya ambayo mwanadamu hawezi kumtendea mwingine. Sidhani pia basi ni kitu ya maana kwake. Mimi mwenyewe namjua Uhuru na ninajua yule mtu anafanya hizi vitu ni mtu ambaye ako kwa ndani ya serikali ya Kenya. Lakini ningetaka kumwambia huyo mtu kwamba kutumia serikali ama polisi kuangamiza jamii fulani sababu hauwapendi, sababu unataka kuwanyang'anya shamba yao yote, sababu unaona kama ni wanyama ama ni watu ambao hawahitaji kuchungwa na katiba. Leo ni sisi, kesho ni wewe.
Next week. Na mtazamaji, sasa tuangalie taarifa moja ya kufurahisha hapa, ambapo mtazamaji, hebu tafakari, kwa zaidi ya miaka 10 umekuwa ukimwomba Mungu akupatie mtoto wako mwenyewe uliyemzaa, kisha wakati unafika unapata watoto wanne kwa mpigo. Ndo hali ilivyokuwa kwa familia moja huko Murang'a ambao walipata watoto wanne kwa wakati mmoja, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Cecilia Wakesho.
Wahenga waliponena subra huvuta heri hawakukosea. Kwa Mary Muthoni Macharia mwenye umri wa miaka 41 na mumewe Moses Macharia, methali hiyo imetimia. Leo hii wamejawa na tabasamu la kuitwa wazazi wa watoto wanne kwa mkupuo. Walijaliwa watoto hawa mwezi mmoja unusu uliopita katika hospitali hii ya Mater, safari walioianza zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Tukaoana 2004. Miaka 5 hatukupata mtoto. Sasa tukaanza kwenda kwa daktari, akaangalia tubes zilikuwa zimeblock kiasi, bado tukastruggle tu na kujaribu kupata mtoto, hatukupata. Tukaenda hosi ya Kijabe, bado waka unblock tena.
Kiu cha kupata watoto kilikuwa kikiongezeka kila kukicha, ndugu jamaa na marafiki wengine wakiwatenga. Makosa yao yalikuwa kutopata watoto ilivyo ada kwenye ndoa yoyote. Kumbe kapu lao la habari njema lilikuwa njiani. Hawakuamini masikio yao walipopewa taarifa za Mary kupata mimba mapema mwaka huu.
I said no, go and get a scan. Akaenda akachukua ile ya blood. Nikamwambia hapana, I want a scan. Akaenda ndio akapata, akaambiwa these are 4 babies. Alafu tukarudi tena tukauliza tupatiwe jeda, tukapatiwa watatu. Mmoja hakupatikana, wakasema ako amelaliwa, ako mbali, hawawezi kumuona vizuri.
Ndio tukarudi tena, and then we were told we have a baby girl, a girl and 3 boys. And we were so happy, we thanked God.
Nilifurahia sana.
Kifungua mimba kawa msichana aliyefuatwa na wavulana watatu. Mmoja wao aliyepata matatizo ya kupumua alipelekwa kwenye kitengo cha watu mahututi, angalau sasa amepata nafuu na yuko kwenye chumba hiki maalum cha watoto. Watoto waliozaliwa kupitia upasuaji mimba ilipokuwa na majuma 34.
We have the third born, which is a male, and which you have seen today, actually complicated, was weighing 1325 grams at birth, but had problems with breathing, and also due to those, these are complications of prematurity.
My wife did not have that big problem that I should remarry. So I didn't pursue any other way. I believed that if she can be treated, and the doctors are saying so, and they are explaining and we are understanding it's possible, then I decided to wait.
Kwa wengi wanaosakanya watoto usiku na mchana pasi na mafanikio, subra ya wazazi hawa ni ya kuigwa. Na japo kuna deni la zaidi ya milioni 3 linalomsubiri Caleb Mwai ambaye sasa anaendelea kupokea matibabu, kwa wazazi wake ni kwamba hali yake ya afya itaweza kuimarika na hata kujiunga na wenzake watatu ambao leo hii ni wengi wa tabasamu wanapokuwa wakielekea nyumbani. Cecily Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, saa 10 na dakika 27 sekunde 30, naomba nipumzike kidogo, usiondoke, nitarejea na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN Weekend.